Bao pekee la Leonel Ateba limeipa Simba pointi 3 muhimu mbele ya wenyeji Pamba Jiji Football Club katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza Novemba 22 na kuendelea kuifanya Simba kukaa kileleni katika msimamo wa ligi hiyo. Matokeo haya yanaifanya Simba kufikisha pointi 28 baada ya kucheza michezo 11, huku wakifuatiwa na mabingwa watetezi Yanga Sports Club yenye pointi 24 na Singida Black Stars wakishika nafasi ya tatu na pointi 23 kibindoni. Mechi hiyo iliyokuwa na ushindani kuanzia dakika ya kwanza hadi filimbi ya mwisho ya mwamuzi Hussein Katanga ilipolia, lakini Simba kutoka jijini Dar es Salaam iliyoenda mapumziko wakiwa mbele na bao hilo lililofungwa kwa penalti na Ateba. Mshambuliaji huyo kutoka Cameroon alifunga bao hilo na kufikisha goli la tatu msimu huu dakika 23 baada ya kuangushwa na beki wa Pamba Jiji ndani ya eneo la hatari, na mwamuzi Katanga kutoka mkoani Tabora aliamuru pigo hilo la penalti. Simba walionekana kuutaka ushindi mapema baada ya kuanza kushambulia lango la Pamba Jiji mapema, ambapo dakika 17 ya mchezo cross ya Ladack Chasambi ilimfikia Chamou Karaboue, lakini shuti lake lilipaa juu. Pamba Jiji ambapo jana walicheza kwa kujituma, walionekana kuzidiwa maarifa na wachezaji wa Simba kwa sababu licha ya kupanga mashambulizi hawakufanikiwa kuuvuka ukuta wa wekundu wa Msimbazi ulioko chini ya Che Malone Fondoh. Hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, Simba walikuwa mbele kwa bao hilo moja. Kipindi cha pili kilianza kwa Simba kufanya mabadiliko baada ya kocha Fadlu Davids kumtoa Jean Charles Ahoua na nafasi yake kuchukuliwa na Kibu Dennis, huku pia akiwatoa Deborah Fernandez Mavambo, Awesu Awesu na Chasambi na nafasi zao kuchukuliwa na Agustino Okojafa, Omar Omari na Abdulrazak Hamza ambaye amerejea rasmi uwanjani baada ya kuwa nje zaidi ya mwezi mmoja akiuguza majeraha. Hata hivyo, mabadiliko haya yakubadili matokeo ya mchezo huo licha ya Simba kukosa mabao dakika ya 82 baada ya Kibu kupokea pasi ya Ateba, lakini golikipa wa Pamba Jiji Amos Yona alikuwa makini kwa kuutoa mpira nje na kuzalisha kona tasa. Kabla ya shambulio hilo, Pamba Jiji walikosa bao dakika 80 baada ya shuti la Samuel Antwi kudakwa kiufundi na kipa wa Simba Musa Kamara. Simba imerejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya mechi ya kwanza ya hatua ya makundi ya mashindano ya kimataifa ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Bravo do Maquis kutoka Angola itakayochezwa Novemba 27 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, huku wawakilishi wengine wa Tanzania waliobakia kwenye michuano ya CAF Yanga Sports Club watashuka dimbani Jumanne kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Huku ligi kuu Tanzania Bara Novemba 23 ikiendelea kwa Azam Football Club wakiendelea kukiwasha dhidi ya Kagera Sugar na kwenye uwanja wa Azam Complex, ambapo Ken Gold imewaalika Coastal Union na kuweza kutoka sare ya bao 1-1, ambapo kwa upande wa Ken Gold goli lao lilifungwa na Emmanuel Mputa dakika 82, huku Abdalla Hassan kutoka Coastal Union akishinda goli hilo dakika 42. Huku Mashujaa kuialika Namungo katika uwanja wa Lake Tanganyika, ambapo Mashujaa iliongoza kwa bao moja ambalo lilifungwa dakika ya 5 na Abdurrahman Musa.